Amen. Asanteni sana wanakwaya. Mambo mengine yote yatapita, lakini neno la Mungu litasimama milele. Kanisa na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa neema ya kuwa hai siku ya leo. Jina langu ni Jackline Ngala, kama vile kiongozi wa ibada alivyosema. Nampenda Yesu kwa kuokoa roho yangu, kwa kunionyesha upendo wake, kunisamehe dhambi zangu. Namshukuru kwa sababu ya neema ya kuwa hai siku ya leo na kuwa chombo mikononi mwake cha kuleta neno lake kwetu. Pia nashukuru uongozi wa kanisa hili kupitia kwa provost wetu ambaye pia ni Vicar General wa uaskofu wa Nairobi kwa nafasi ya kusimama kwenye madhabahu haya kuleta neno la Mungu. Tunashukuru Mungu sana kwa uongozi huo. Nami pia nawashukuru nyote kwa kuitikia mwito wake Kristo na kuingia nyumbani mwake kwa utayari wa kusikia kutoka kwake. Geukie mwenzako tafadhali na umwambie asante kwa kuja kanisani. Basi twamshukuru Mungu kwa mwaliko wake, maana kila Mungu anapokusanyisha watu wake ana kusudi. Na Mungu amekuwa na kusudi la kutuzungumzia tangu mwanzo wa mwezi huu wa tatu kuhusu jambo la utoaji ama kutoa matoleo katika nyumba yake. Na amekuwa akitunenea kwa njia tofauti, akikusudia kwamba tutakuwa na utiifu wa kuitikia mwito wake na kubadilisha mienendo yetu katika ibada, ibada ya kumsifu na ibada ya kutoa kwa ajili ya kazi yake na kwa ajili ya ufalme wake. Si kwamba Mungu anahitaji, lakini anapendezwa nasi wakati tunatambua kwamba jinsi tulivyo, yote tulio nayo si mali yetu, bali ni mali yake Mwenyezi Mungu. Jumapili iliyopita tulinenewa na mtumishi wa Mungu kuhusu mambo matatu ambayo Mungu alikuwa anayataja katika kitabu kile cha Malaki sura ya kwanza na mstari wa 6 hadi 12, ambayo yalikuwa yanamchukiza miongoni mwa watu wake katika kuabudu kwao. Mungu akataja mambo matatu. Ya kwanza ni ibada ambayo haikubaliki, watu wa Mungu kumwabudu Mungu kwa ukawaida tu. Ni kawaida, ni Jumapili, tuna ibada tatu, nitaingia ibada ile ambayo nimechagua. Ukawaida wa kuabudu Mungu, jambo hilo likawa linamchukiza Mungu. Akataja jambo lingine la kumtolea dhabihu ambazo hazikubaliki, kama vile Torati katika sheria yake Musa ilivyokuwa inaagiza. Mungu aliwaambia wamtolee dhabihu ambayo haina jeraha, Sadaka ambayo ilikuwa ya kupendeza. Lakini katika unabii wake Malaki, watu wa Mungu wanapatikana kuwa wanamtolea Mungu tu matoleo ambayo hayakubaliki. Dhabihu zao zingine ni vilema, zingine ni wanyama wanyonge, matoleo ambayo yeye Mungu mwenyewe alikuwa anawaambia, jaribuni hata kumpa viongozi wenu muone kama watakubali. Na Mungu akawa anatunenea kuhusu jambo hili la kumwabudu kwa matoleo yetu. Anapendezwa na matoleo ambayo yanakubalika, yanayompendeza mbele zake. Jambo la tatu ambalo la Mungu alikuwa analitaja ni jambo la ibada na utumishi. Katika kutumika kwao waliona kama ni mzigo, waliona kama ni jambo ambalo ni nzito sana, na mioyo yao haikuwa inafurahikia. Waliona kama ni uzito sana kumtumikia Mungu. Na Mungu akawa ananena kupitia nabii Malaki kuwajulisha watu wake habari hizi na kuwapa mwaliko wa kumrudia. Na siku ya leo ningependa tuzungumzie ama tulitazame jambo moja lingine ambalo Mungu analitaja katika unabii huu wa Malaki sura ya 3, mahali ambapo tumesoma jambo bado ambalo linahusiana na matoleo na ibada kwenye nyumba ya Bwana, jambo la kuleta zaka ama mafungu yetu ya 10 nyumbani mwa Bwana. Kwa hivyo siku ya leo tunazungumzia jambo la kuleta zaka kwenye nyumba ya Bwana. Tunazungumzia kanuni ya kutoa zaka nyumbani mwa Bwana, the principle of tithing. Na hili si jambo ambalo tunalisikia kwa mara ya kwanza, tunazungumziwa kila wakati katika ibada. Tunawaambia ambao wamejitayarisha kutoa mafungu yao ya 10 wasimame, na tunaomba na wao. Lakini kwa nini Mungu anatuongoza kulitafakari jambo hili siku ya leo? Katika sura ya 3 ya Malaki, nabii tulisomewa, na mstari ule wa 6 Mungu anaanza na kusema jinsia yake. Anasema yeye si kama kigeugeu. Kigeugeu ni mnyama yule anabadilisha rangi, anapofika mahali kuna mti ambao una rangi fulani anajigeuza ili asije akaonekana na adui wake. Mungu anawaambia mimi sibadiliki. I the Lord do not change. Anawaambia yeye si kama kigeugeu yule wa kugeuka kila mahali aendapo ili kujizuia na adui wake, lakini anasema yeye habadiliki na upendo wake ni wa milele. Ndiyo maana Yakobo na wote wa uzao wake hawajaangamizwa. Na kisha anaweka mwaliko kwa watu wa Mungu, anawaambia tangu enzi za baba zenu mumenigeuka na mumefuata njia zenu, nirudieni nami nitawarudia. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anawapa watu wake mwaliko. Na kama vile nilivyosema, kuna jambo moja anawaalika waweze kubadilisha katika ibada zao, jambo la kuleta zaka nyumbani mwake. Mstari wa ule wa 8 anawaambia, mstari wa 8, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi munaniibia. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mumeniibia zaka na dhabihu. Kando na ibada ile haikubaliki, kando na matoleo ya dhabihu ambazo hazipendezi, na kando na uchovu katika utumishi wa Mungu, Mungu anataja jambo hili la zaka katika ama miongoni mwa watu wake, na anamtumia nabii huyu kunena katika maisha ya watu wake ili awape nafasi ya kutafakari maisha yao, kutafakari utoaji wao na uletaji wao wa zaka nyumbani mwake, na kama kweli vile Mungu ametoa mashtaka mbele yao kwamba wanamuibia katika utoaji wa zaka, waweze kupata nafasi ya kutubu na kumrudia Bwana. Tuko katika msimu wa saumu, wakati wa kujipeleleza na kujitazama, wakati wa kumuomba Mungu na kumsongea kwa karibu, wakati wa kuomba msamaha. Na ni jambo jema ambalo Mungu anaweka miongoni mwetu na kwetu siku ya leo. Kama vile hawa watu na taifa la Israeli walivyokuwa wanaenenda katika ibada zao, hata hivyo sasa katika kanisa lake Kristo kuna mambo kama haya ambayo Mungu ananena asubuhi adhuhuri ya leo kwetu, ili katika wakati huu na msimu huu wa saumu, wewe na mimi tujiulize, katika kuleta zaka nyumbani mwa Bwana nimekuwa mwaminifu? Maana wizi unatokana na ule kutopeana kile ambacho kinafaa. Tunapozungumzia zaka tunazungumzia nini? Zaka ama fungu la kumi ni sehemu ya kumi ya mali ama mapato ambayo Mungu amekupatia. Fedha ile yoyote ambayo inaingia kwenye mkono wako, neno la Mungu linasema sehemu ya kumi ni ya nani? Ni ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jirani yako macho ama amelala, amesinzia? Nitazamie jirani, kama amesinzia mwambie amka, Mungu ana neno na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Fungu la kumi ni sehemu ile ya kumi ya kila mapato ambayo Mungu amekupatia. Na mwandishi mmoja wa Biblia katika tafakari zake za kuzungumzia ama kufikiria na kuelewa habari hizi za fungu la kumi, anasema utoaji wa fungu la kumi ama kufahamu habari za fungu ama mafungu ya kumi ni kuelewa kwamba asilimia yote 100 ni ya Mungu, lakini 10 anasema tumrudishie. God owns the whole 100%. Na hiyo 100% anakupa wewe, ananipa mimi. Ni kama vile unachukua zawadi unampa mtoto kisha unamwambia nipe. Mungu katika utajiri wake ametupa utajiri 100%. Na katika hiyo 100% ama asilimia 100 anataka tu sehemu ya kumi, 10%, asilimia 10 peke yake kutoka kwa hiyo 100 tumrudishie. Hawa watu wa Mungu si kwamba hawakuwa wanatoa zaka, walikuwa wanaleta, lakini utoaji wao ukawa haukubaliki, ukawa ni utoaji ambao si ukamilifu. Ndiyo maana anasema nirudieni nami nitawarudia, leteni zaka kamili. Ambia mwenzako kamili. Kwa kizungu tunasema whole, yani yote, bila kuweka sehemu kidogo kando. Na labda tunakaa, umeketi hapo na unasema utoaji wa zaka ni ya wale ambao wako kazini na wanapata mshahara kila mwezi. Ama unasema utoaji wa zaka ni ya wale ambao Mungu amewabariki na biashara, wana kitu wanafanya. Utoaji wa zaka si wangu mimi, maana sina kazi na sina biashara na sina chochote ninafanya, mimi nimekaa tu kwa nyumba. Lakini hapo nyumbani kila siku ama wakati mwingine Mungu anakutumia wageni. Wanakuja, wanakutembelea, wanakuletea zawadi fulani na wanakuachia kitu fulani. Ujue kwamba fedha zozote ama mali, mapato yoyote yanayokuja kwako, sehemu ya kumi ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inatujulisha habari hizi. Mungu katika kupea wana wa Israeli maagizo jinsi watakavyoishi, mojawapo ya maagizo aliyowapa ni kusema kwamba mali zote na malimbuko yote ya nchi yenu muweke kando 10% ama sehemu ya 10 ya mali hizo zote. Put aside a tenth of everything. Anasema everything. Hajasema part of. Amesema everything. Kila kitu. Kumaanisha baraka zote ambazo Mungu anazituma kwako, iwe ni kutoka kwa mshahara, iwe ni mwajiri wako ameona kazi yako na amekupa zawadi ya bahasha fulani, yeyote ambayo Mungu anatuma kwako, sehemu ya 10 ni ya nani? Ni ya Mungu. Hizi si habari za kupendeza sana, lakini ni ukweli, na nitawaambia kwa sababu gani. Tunapoenda uweponi mwa Mungu, kila mmoja wetu maombi yetu ni kwamba Mungu utubariki, si ni kweli? Mungu nisikie katika kilio changu. Mungu niokoe na mkono wa nani? Wa adui. Ama yupo miongoni mwetu hapa ambaye maombi yake siye hayo? Sote tukienda mbele za Mungu tunamuomba. Na ni ombi letu kwamba Mungu atasikia maombi yetu. Lakini katika sura hii yenye tumesoma katika nabii huyu Malaki sura ya 3, Mungu anakusudia sana kufanya mambo mawili miongoni mwa watu wake kama vile wanavyomuomba. Lakini anapata kwamba mikono yake imefanya nini? Imefunga. Mungu anataka sana kuleta baraka na kuangusha baraka zake miongoni mwetu, lakini anapoangalia kanisa lake, anapoangalia watu wake, anapata kwamba tunahitaji, tunafunga mikono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utoaji wa zaka ni kanuni ya neno la Mungu. God commands, anatuagiza tulete. Wakati ambapo hatuleti ama wakati tunaleta lakini hatuleti ikiwa kamili, inakuwa iko na udhaifu fulani, haikubaliki mbele ya Mungu. Katika Biblia tunamuona Abrahamu kabla hata Torati ije, kabla Mungu ampe Musa Torati, Abrahamu alitoa sehemu ya 10 ya yale yote aliyokusanya kutokana na vita alivyopigana na akashinda. Na wakati huo hakuwa hata anaitwa Abrahamu, alikuwa anaitwa Abramu, kabla jina lake libadilike kuwa Ibrahimu. Na baada ya kutoa hiyo fungu, sura ya 15 ya Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, tunamuona Abrahamu akizungumziwa na Mungu na kufanya agano na Mungu, na jina lake likabadilishwa kutoka Abrahamu kwenda Abrahamu, akaitwa rafiki wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo haya ya kuleta zaka nyumbani mwa Mungu ni mambo ambayo ni ya kimsingi na ni mojawapo ya disciplines ambazo Mkristo anafaa kuwa nazo. Nidhamu ya Mkristo, mojawapo tunasema soma neno la Mungu. Kama Mkristo ni vyema ujue Mungu anasemaje. Tunasema kuwa na nafasi ya kumuomba Mungu. Hizo ndizo baadhi of the disciplines za Mkristo. Lakini pia utoaji, kumwabudu Mungu kwa matoleo, na zaka ni mojawapo ya matoleo tunayomwabudu Mungu nayo. It is a spiritual discipline to tithe. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ni lazima ujitoe wewe mwenyewe kuleta, kuweka zaka, kuweka sehemu ya 10 ya mali yako ambayo Mungu amekupatia kando ili ukaweze kumwabudu Mungu nayo. Na nitaje tu mambo mawili kwa kifupi kwa sababu ya muda, ambayo Mungu anapendezwa na angependa sana kufanya miongoni mwetu ikiwa tutakuwa waaminifu na ikiwa tutakuwa watiifu wa kuleta zaka kamili nyumbani mwake. Nilikuwa nawauliza ibada ya saa 3 Kama vile tulivyokaa kwenye ibada hii, kila mmoja wetu angekuwa mwaminifu. Na kama vile Mungu amekubariki, sehemu ya 10 ya yote ambayo Mungu amekupa unaleta kanisani kwa uaminifu. Kila mmoja wetu. Tungehitaji kufanya fundraisings kanisani? Hatungehitaji, kwa sababu nyumba ya Mungu ingekuwa na chakula cha kutosha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa nini Mungu anasema nyumbani mwake hamna chakula cha kutosha? Kwa sababu katika utoaji wetu hatujakuwa waaminifu. Lakini anasema hayajapotea, it is not all over. Haijaisha, bado anatupa mwaliko wa kumrudia na kuenenda katika njia ambazo zinampendeza, ili tuweze kuanza upya na tulete yote ambayo inamhusu Mungu kanisani na nyumbani mwake, ili nyumbani mwake kuwe na utajiri na utoshelezi wa mahitaji yale yako pale. Mungu anakusudia kufanya jambo moja, kukubariki. Anasema katika sura ile tuliyosoma, leteni zaka kamili ghalani ili kuwemo chakula katika nyumba yangu. Sikiza vile anasema, mkanijaribu kwa njia hiyo. Sijasikia Mungu akinena habari za kumjaribu mahali pengine, isipokuwa ni hapa mahali anazungumzia zaka ambayo ni yake. Wapendwa, wakati wowote Mungu ameachilia baraka maishani mwako, ujue ya kwanza na si ya pili na ya tatu. The first thing you need to do is to give God a priority. Kabla hata hujaanza kuweka mahitaji, ile ya kwanza unatoa sehemu ya 10 unaweka kando. Kwa sababu gani? Mungu anatupa mfano mwema. Yeye mwenyewe alimtoa mwanawe wa kwanza wa kipekee and the best, akamtuma afe kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Mungu anatudhihirishia ukarimu wake na angependezwa na ukarimu wetu tunapoliheshimu neno lake na kuleta zaka kamili nyumbani mwake. Anasema ni jaribuni kwa hii. Na labda uko hapo na unasema, mchungaji, mimi Mungu ananielewa maana sina. Kama vile nilivyokuambia, mjaribu Mungu. Kujaribu Mungu kunafika kiwango gani? Wakati ule mapato yako na mahitaji yako hayaambatani. Yaani mapato yako ni kidogo kuliko yale ambayo unahitaji kulipa. Wakati huo ndio wa kumjaribu Mungu. Na Mungu anasema uaminifu wako kwa kutoa na kutoa iliyo kamili. Anasema nijaribuni muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni ya kunyesha baraka maishani mwenu hata mtakosa mahali pa kuiweka. Anasema I will open the heavenly windows and release much blessing, mpaka hamtakuwa na mahali pa kuweka. Wale ambao wamekuwa waaminifu katika jambo hili wana ushuhuda ya baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo Mungu anakupata wewe na mimi. We are guilty. Sisi sote ni washtakiwa maana hatujakuwa wakamilifu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anatupa nafasi ingine ya kutengeneza. Anatupa mwaliko wa kutengeneza kwamba tunaweza kumrudia katika hali ya kutubu, kutubu wizi ambao tumeiba mali iliyo ya Mungu, na tumuombe Mungu atusamehe na atupe mwanzo mpya. Yaani kuanzia leo, baada ya kusikia ujumbe huu, mwambie Mungu nisaidie. Chochote ambacho utanipatia, hata heri niwe na box mahali kwa nyumba yangu, mahali ambapo nikipata chochote ambacho umenipatia, sehemu ya 10 kwanza nitatoa niweke pale.
Siku ya Jumapili inapofika ama katikati ya wiki wakati umepata nafasi, ilete nyumbani mwa Bwana. Ukamilishe kama vile Mungu anavyokuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Naye anasema nijaribuni kwa hili nami nitafungua madirisha ya mbinguni. Mungu anakusudia kukubariki mpendwa. Na anataka sana kuachilia baraka ambazo utakosa mahali pa kuziweka, lakini kwanza anataka uchukue hatua ya imani. Kwa hiyo asilimia ambayo amekupatia ambayo kwako haitoshi, muamini kwa neno lake na umpe sehemu hiyo ya 10 kwa imani, na umwambie Mungu, nalisimamia na kuliamini neno lako na ninatoa sehemu ya 10 kama vile ambavyo umeniagiza. Mahitaji haya mengine yote wewe Bwana utayashughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni jambo ambalo ni gumu, lakini jaribu, maana Mungu anasema ni jaribuni kwa hiyo. Na si kwamba utasema mchungaji alisema tujaribu Mungu, ujaribu mwezi huu na usijaribu mwezi ujao. Utoaji wa zaka, wapendwa, si jambo tu la kutoa, bali it is a lifestyle. Ni jambo ambalo unatoa kama ibada katika maisha yako ya kila siku. Nawe utaona Mungu akifungua madirisha ya mbinguni. Ana makusudi ya kukubariki. God desires, ana tamanio sana ya kukubariki. Naomba adhuhuri ya leo Mungu atusaidie kwamba tumkubalishe kufungua madirisha ya mbinguni katika familia zetu. Tumkubalishe Mungu kufungua madirisha ya mbinguni kwa kanisa lake. Tumkubalishe. Kwa kukubali kuna mahali tumelegea, atusamehe na atupe mwanzo mpya. Jambo la pili ambalo Mungu anakusudia kutenda miongoni mwa watu wake na katika maisha ya watu wake, wanapokuwa waaminifu na kuleta zaka kamili nyumbani mwake, ni kuweka adui mbali na watu wake. Mharibifu, Biblia inamuita hivyo. Yule ambaye anakuja kuiba, yule ambaye anakuja kuua na kuharibu. Biblia inasema tunapomtii Mungu na kuleta zaka kamili nyumbani mwake, kwamba Mungu atamuweka mbali muharibifu na baraka ambazo amekubariki nazo. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kuomba kwetu na kumwambia Mungu tulinde na hatari za muovu shetani, tulinde na utuzingire. Shetani alipoenda mbele ya Mungu kushtaki Ayubu, mojawapo ya sababu ambayo alitoa ni kwa sababu gani? Alisema, wewe Mungu umeweka ukuta na umezingira huyu Ayubu, ndiyo maana unamuita mtu wako. Lakini ondoa hiyo mali na uondoe hiyo ukuta, uone kama hata kulaani. Mungu anakusudia kukulinda, kukupa ulinzi. Mungu anatamani sana kukuzingira na ukuta wake ambao shetani akikutafuta hata kupata. Anataka sana kuwazingira watoto na familia yako, biashara yako, mahali pale pa kazi. Lakini anaposimama ili akaachilie nguvu zake za ulinzi, akikutazama, akinitazama, anakuta tumewekwa kwenye ratili, lakini we are wanting in our weight. Bwana asifiwe. Ametuweka kwenye ratili ya utoaji na kuleta zaka nyumbani mwake, lakini anapata mwezi huu sikuleta, mwezi ule mwingine sikuleta, mwezi huu nimeleta 5%, 4%, 7%, 8%. Sijaleta, nimemwambia Mungu, hata we unaelewa, wacha nitafute na nitaleta. Mungu anataka sana kukulinda, anataka kukubariki. Siku ya leo tunapoinamishwa vichwa vyetu mbele ya Mungu na tunapofikiria na kutafakari habari hizi, Yesu katika mafundisho yake anazungumzia sana ukarimu wake Mungu.
Paulo vile vile anasema unapopanda kwa haba utavuna kwa haba. Ukipanda kwa ukarimu utavuna kwa ukarimu. Paulo anazungumzia baraka zilizoko katika kuwa wakarimu na mali yale Mungu ametupatia. Wakati mwingine Mungu anakualika ili usitoe tu ile fungu la kumi ama sehemu ya kumi, lakini unaweza enda hatua ya kiimani ya kusema, Mungu, kweli umeniagiza kutoa 10%, lakini mimi nataka kukujaribu na nitatoa zaidi ya 10% kama vile neno lako linasema, na kujaribu Mungu. Nawe ukafungue madirisha ya mbinguni. Umjaribu Mungu na uone kama hatafungua hayo madirisha. Yesu akasema, unapopeana itakurudia wewe. Asilimia hii 100 yote ni ya Mungu. Anapokupa anatarajia hiyo sehemu ya 10. Na hiyo sehemu ya 10 bado anakurudishia. Kwa hivyo ni kama kusema 100 ukitoa 10 inarudi kuwa 100. Jamani, Mungu na ukarimu wake yu tayari kuachilia baraka zake juu ya maisha yetu. Wewe umekuwa mwaminifu katika kuleta zaka nyumbani mwa Mungu. Ni kwa njia gani ambayo umemuibia Mungu? Ni kwa njia gani nimemuibia Mungu? Neno linakuja kwetu, kila mmoja wetu. Mungu anatutazama na anasema, mumeniibia. Leteni zaka iliyo kamili. Kumrudia Mungu ni kuambia Mungu, tusamehe, turehemu, tusaidie kwamba tutakuwa na nidhamu ya kutenga kilicho chako na kukileta nyumbani mwako kama vile ambavyo umetuagiza. Inamisha kichwa chako na kwa dakika moja mwambie Mungu, niko mbele zako na unanijua vyema. Sijakuwa mwaminifu katika utoaji wangu wa fungu la kumi. Fungu hii ndio funguo ya kufungua mlango wa baraka katika maisha yangu, lakini nimekuwa mnyonge katika sehemu hii ya ibada. Mungu, ninaomba unisamehe, na kuanzia leo nipe neema kwamba kila ambacho utanibariki nacho nitaweka kando sehemu yako na nitaileta nyumbani mwako. Unisaidie na uniwezeshe. Baba, nimejitoa kwako. Na huyu Mungu unapomuomba ombi kama hilo, yeye ni mwaminifu. Mfungulie Mungu mikono yake akaweze kufungua madirisha ya mbinguni, akaweze kutuma ulinzi wake juu ya maisha yako, na muharibifu asije akakukaribia, asije akakaribia watoto wako, hata familia yako na wote wanaoitanishwa na jina lako. Mungu wetu ni mwaminifu. Na kama uko hapa umekuwa na changamoto katika utoaji wako wa zaka, ama umekuwa ukiambia Mungu, ningependa kutoa lakini sina. Unamwaminia Mungu kwamba afungue njia na kwamba akikubariki na pato, namna ya kufanya kazi na kupata mapato, unamwambia kwamba Bwana, nitakuwa mwaminifu, nayo sehemu ya 10 nitaileta nyumbani mwako kama vile ambavyo umetuagiza. Uko hapo na una ombi hilo, unamwaminia Mungu kwamba atabariki kazi ya mikono yako na atafungua njia kwa ajili ya maisha yako ili uweze kuwa na uwezo wa kuleta yale ambayo Mungu anahitaji umletee nyumbani mwake. Na kualika usimame tuombe pamoja. Ama umekuwa hapo na umekuwa ukistruggle, wakati mwingine unatoa, wakati mwingine mahitaji yanakuwa mengi, na unaambia Mungu, kuanzia sasa, Mungu naomba unisaidie. Kabla nifanye chochote, kwa imani niweke sehemu ya 10 kando na niweze kuileta nyumbani mwako, ili Bwana madirisha yako ya mbinguni yakafunguke juu ya maisha yangu. Unamwaminia Mungu jambo hilo? Simama tuombe pamoja. Mahali ulipo, muamini Mungu moyoni mwako. Huyu Mungu ni mwaminifu. Utoaji wa zaka si jambo la umati, it is a personal discipline.
Na ukiamua, Mungu mwenyewe atadhihirika maishani mwako. Anasema tumjaribu kwa hili. Na ninaomba kama Wakristo tumjaribu Mungu kwa hili jambo. Kama kanisa tumjaribu Mungu kwa hili jambo. Na tutaona akifungua na akileta baraka katika maisha yetu. Na mharibifu atamweka mbali na sisi. Mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa neno lako ambalo umelituma kwetu mchana wa leo. Unapenda na una haja sana ya kutubariki. Una haja ya kufungua madirisha ya mbinguni, kuachilia baraka hata tukose mahali pa kuiweka. Una haja sana ya kutuepusha na uharibifu na kazi ya mwovu shetani. Lakini kila unapoinuka enzini mwako kuachilia baraka hii, unakuta kwamba hatustahili. Baba, tunaomba utusamehe. Kule kote tumeiba zaka na sadaka zako Baba, tusamehe. Kama kanisa tusamehe. Kama Wakristo binafsi tusamehe. Utuwezeshe na utusaidie tangu leo. Katika utoaji wetu, Baba, utupe uaminifu na utiifu. Pendwa hawa wamesimama uweponi mwako Bwana. Mioyoni mwao wanasema, Mungu wanijua vyema. Niko mbele zako na ninaomba neema upya, neema ya kuweka nidhamu ya kutenga kilicho chako na kukileta nyumbani mwako. Mungu, ninaomba ukasikie kilio chao, ukawabariki na kuwasamehe kule kote ambapo hawajakuwa waaminifu. Mungu, warehemu na uachilie msamaha wako katika maisha yao, katika familia zao. Uwarejeshe na yote ambao muovu ameharibu maishani mwao Bwana. Baba, ukarejeshe miaka ambayo nzige wamekula maishani mwao. Na wanapochukua hatua ya kuwa waaminifu na kuleta zaka iliyo kamili nyumbani mwako, Baba, wasaidie na uwape neema. Utubariki kwa pamoja na utusaidie nyumbani mwako kusije kukakosa chakula, nyumbani mwako kuwe na chakula cha kutosha. Kwa kuabudu na twakuhimidi na twakusifu, na shukrani zote zikurudie Bwana, katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu twaomba hata na kuamini. Amen.